Nchini Tanzania lipo kabila ambalo mwanamke ana uwezo wa kumuoa mwanamke mwenzake. Sasa najua utakuwa umeshangaa, lakini tamaduni na mila za Wakurya ambao asili yao kuu ni Mara, ipo mila ambayo inamruhusu mwanamke mjane kuoa mwanamke mwingine, na mwanamke huyu mjane ataruhusiwa kuoa mwanamke mwingine ikiwa tu katika uzazi wake hakufanikiwa kupata mtoto wa kiume. Atamuoa mwanamke huyu na mwanamke huyu atatafuta mwanaume ambaye ataweza kumzalisha mtoto wa kiume.
Nyumba Ntobu ni familia ambayo ni mwanamke anamuoa mwanamke mwenzake, na inatokea pale ambapo mama amepata watoto wa kike peke yake, hakubahatika kupata mtoto wa kiume hata mmoja. So hivi inampelekea kwamba kwetu kwenye kabila letu sisi Wakurya, watoto wa kike wote wanaolewa. Yaani sisi hatuna gaile kwamba mila labda watoto wa kike si watabaki kwao, hapana. Watoto wa kike wote wanaolewa. Kwa hiyo akishaolewa yule mama atabaki hana msaidizi, hana mtoto hata mmoja. Kwa hiyo akishabaki hana mtoto hata mmoja, anaamua kumuoa mwanamke mwenzake, yaani kama ndo mkwe wake. Akishamuoa ndo anakuja anakuwa kama upande wa familia yake. Kwa hiyo yule atakapokuja pale nyumbani atazaa na mwanamume wa nje kwa ajili ya kupata watoto, kuiendeleza ile familia, kama kuendeleza kizazi cha hiyo familia. So hiyo ndo maana ya nyumba ntobu.
Sasa ni mila zipi ambazo zipo kwenye kabila lako ulitamani watu wazifahamu? Niandikie hapo kwenye comment, lakini usisahau kunifollow. Naitwa Hussein Hussein.